Za kuwahamasisha wasichana wadogo dhidi ya athari za mimba za mapema zinaendelea kufua dafu. Takwimu zinaonyesha idadi ya wasichana wanaopata mimba katika kaunti ya Kakamega imepungua kwa kiasi kikubwa mwaka huu, huku idadi hiyo ikipungua hadi visa 10,000 ikilinganishwa na visa 17,000 vilivyorekodiwa miaka mitatu iliyopita. Catherine Saina na tathmini ya juhudi zilizopigwa.
Sana mama wetu wa kwanza.
Katika hafla iliyoandaliwa kuwaleta pamoja baadhi ya wasichana walioathirika, Brenda ni mmoja wa wasichana walionufaika na mpango wa elimu ulioongozwa na Profesa Janet Barasa, mkewe gavana wa kaunti ya Kakamega, ambaye ameeleza kuwa wasichana wengi wachanga waliojipata wajawazito wamelazimika kukaa nyumbani kutokana na kukosa msaada wa kifedha kwa masomo yao.
When I was campaigning nikitafutia governor kiti, niliona wasichana wengi wamebeba watoto na wengine walikuwa wajawazito. So it gave me the motivation to do something about it. And that's why on 28th January this year, we launched the program, A Helping Hand to Teen Mothers. So my program is aimed at helping the teen mothers go back to school, achieve their career. But I'm not encouraging any girl to get pregnant.
Mtoto aendi shule juu amepata ni mimba. Nikasema jamani, sasa nitafanya aje mtoto? Lakini Mungu hakuniacha. Akachukua mtoto. Sasa naona mtoto anaendelea na mama vile alimlipia. Naona mtoto anamruhu kidogo, lakini sasa nataka atie bidii.
Na tunamwombea Mungu. Nimetoka mbali kupitia wewe. Bila wewe singekuwa hapa. Nataka tu kumshukuru Mungu amlinde, na wenye mko hapo pia muombe. Mtie.
Kulingana na Profesa Kasili ambaye anashughulikia swala hili, amedhamiri kupambana na janga hili kuhakikisha wasichana wachanga kaunti ya Kakamega wanafaulu kutimiza ndoto zao na kuepuka mimba za mapema.
And upon myself to ensure that we bring these numbers to a minimal level, because we want to have a community where all our girls have gone to school and they have achieved what they want to achieve in life. We know that Pro has spoken, and Pro is my colleague at the university.
Catherine Saina, Look Up TV.
Sana mama wetu.